Kazi inaendelea hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Shilingi bilioni 12 zimetolewa na serikali ya awamu ya sita kujenga jengo la mama na mtoto, na mpaka Mei 2023 mradi umekamilika kwa asilimia 99.
Ninawakaribisha kwenye jengo hili. Kama mnavyoliona ni jengo ambalo limejengwa 100% na serikali yetu chini ya Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Asilimia ya fedha zote zimetolewa na serikali hii. Na jengo letu hili ni jengo mahususi kwa ajili ya mama na mtoto. Na ukiangalia upande wangu wa kushoto ni jengo la zamani ambalo kimsingi lina vitanda 173, na jengo letu jipya lina vitanda takribani 234. Sasa ukiangalia katika mahesabu hayo ni jengo ambalo litatusaidia sana kuondoa mkusanyiko wa wagonjwa kwenye jengo la zamani kuja kwenye jengo jipya, ambapo wamama watapata huduma stahiki sawasawa na jengo lilivyo, pamoja na huduma zitakazotolewa ni huduma ambazo ni stahiki kulingana na jinsi zilivyopangwa. Kuna majengo ya theater yako humo ndani, kuna vyumba vya theater, kuna vyumba vya private. Mtu akija peke yake atakaa chumba peke yake na huduma atapata nzuri. Na pia kuna chumba cha familia ambacho anaweza akaja na familia yake akaweza kupika chakula humo ndani na kukaa kama akiwa nyumbani na kupata huduma za kihospitali.
Jengo hili mpaka kufikia hapa lilipo limesha gharimu fedha za Kitanzania takribani bilioni 12 ambazo zote kupitia serikali ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, fedha hizo zote zimeletwa na mradi huu tayari umekamilika kwa kiasi hicho cha asilimia 99, na sehemu ya jengo hili tayari imeanza kutumika ambayo ni wodi za kina mama.
Kwa mara ya kwanza nimepata nafasi ya kuhudumiwa na hospitali ya rufaa ya kanda kama watu wa mwanzo mwanzo kwenye wodi private ya wanawake. Na fikiri toka nimefika jana nimeona kumbe tunaweza kuwa na mambo mazuri hivi hadi huku, sio lazima tuyafate Aga Khan, Dar au wapi, kwa sababu kweli huduma zimekuwa nzuri. Wahudumu wamekuwa karibu sana na wanaitikia na wanasaidia, yani kwa kiwango unaona kama umepata ndugu zako, labda wahudumu niliokutana nao mimi wanafanya kwa moyo sana, lakini na kwa uangalizi wa karibu sana, jambo ambalo limenitia nguvu. Yaani usipokuwa makini unaweza ukajikuta unatamani ubaki kidogo, sema tu mimi nashukuru kwamba kwangu ni kuzuri. Ila mgonjwa mwingine anaweza akatamani ni mahali ambapo watu wana upendo, wanajali, yani they are ready, wako tayari kukuhudumia. Sijui useme nini wasifanye, wana. Kwa hiyo nimefurahia sana huduma kwa kifupi, yani wanakuhudumia mpaka unajisikia umerelax. Kwa hiyo nimeona kuna hatua kubwa sana, yani ukilinganisha hospitali za serikali yetu hii hapo miaka ya nyuma na sasa hivi sisi tulioko huku, kwa kweli naona improvement kubwa sana. Tulikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa na mpango siku ya kujifungua ataenda kujifungulia Aga Khan Dar, ila jana alisema nafikiri naanza ku cancel swala la kwenda hospitali nyingine, nitakuja hapa kwa hiki nilichokiona. Kwa mimi niseme tu kwa kifupi, hata kabla wodi zingine sijui za private hawajamalizia, hata kama kuna facilities labda hawajamalizia, lakini kweli mimi nimeona wahudumu wenye moyo sana.
Kwa hiyo ninaona improvement kubwa, ndio maana nasema sijui labda walionihudumia mimi sijajua, lakini nimeona kazi yao ni nzuri, wako karibu na uulize nini, yani watakujibu, wanaonyesha ushirikiano mzuri sana toka nilipofika jana, yeah.
Tumefika jana kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Na tunamshukuru Mungu, mke wangu alijifungua vizuri, amepata huduma tangu tumefika mapokezi na mpaka tumekuja kupata kitanda cha kulazwa hapa katika wodi binafsi. Kwa kweli mimi tangu nimekuwepo hapa Mbeya sijaona huduma ya kiwango cha namna hii kwa kweli. Nikisema huduma sio kwa maana ya wahudumu tu, hata miundombinu. Miundombinu kwa kweli katika jengo hili jipya la hospitali ya rufaa ya kanda ni ya kiwango. Mnaweza kuona wenyewe hata vitanda tu vilivyopo, lakini hata kwenye wodi hii kuna facilities nzuri ambazo unaweza ukazipata kwenye hospitali yoyote kubwa hapa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sisi kama tuliopata kuhudumiwa wa kwanza kwanza, kwa kweli tumeona huduma ikiwa bora, na nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa hospitali, lakini pia kuishukuru serikali kwa jitihada kubwa wanazofanya kwa ajili ya kuleta huduma bora kwa wananchi, na wananchi wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo kama tumeguswa sisi wananchi, maana yake Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wajue kabisa kwamba huduma hizi zinawafikia wananchi waliolengwa.
Jengo hili litakuwa linahudumia wagonjwa wetu masaa 24, lakini pia jengo hili litahudumia wagonjwa wanaotoka nyanda za juu kusini, mikoa yote ya nyanda za juu kusini, takriban mikoa 7. Na sasa hivi nafikiri tukiangalia kwenye takwimu zetu ni kama ni wakazi milioni 10 ambao wako kwenye nyanda za juu kusini ambao ndio watakaohudumiwa katika hili jengo, kwa sababu hii ni hospitali ya nyanda za juu kusini.
Huduma za hapa kwa ujumla ni nzuri, toka nimepokelewa mpaka sasa hivi nahudumiwa vizuri. Asubuhi tunapimwa pressure, kuangalia maendeleo, unaendeleaje. Wanapita madaktari raundi kuangalia mabadiliko au maendeleo, kama kuna tatizo lolote nakuja kupimwa.
Pia kazi inaendelea kwenye hospitali ya mkoa wa Mbeya. Mengi yamefanyika, mengi yanafanyika.
Serikali imefanya juhudi kubwa katika kuboresha huduma za afya kwa kujenga miundombinu mbalimbali wezeshi ya kusaidia utoaji wa huduma hizo. Na miradi hii imekuwa ikitekelezwa sehemu mbalimbali ya nchi hii, na sisi Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya tukiwa mojawapo wanufaika. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya ilifanikiwa kupatiwa kiasi cha shilingi bilioni 9.8 ambayo ilitekeleza hii miradi mitano, ambapo katika hizo kuna fedha ambazo zilipatikana kutoka serikali kuu ambayo ni zile fedha za maendeleo, alafu kuna fedha zotoka kwenye ufadhili wa Global Fund na kuna fedha za Uviko. Miradi iliyofanyika ni pamoja na ujenzi wa jengo la upasuaji, yani surgical complex, ambayo ilihusisha ujenzi wa wodi na ujenzi wa ujenzi wa wodi pamoja na ujenzi wa majengo ya theater pamoja na vyumba vya kutakisia vifaa. Lakini vile vile kulikuwa na ujenzi wa nyumba ya mtumishi, ujenzi wa jengo la radiolojia, ukarabati wa jengo la wagonjwa wanahitaji uangalizi maalum, yani ICU, ujenzi wa jengo la huduma za dharura, yani EMD. Sambamba na hiyo, kulikuwa kuna ununuzi wa vifaa na vifaa tiba kwa ajili Ya jengo la huduma za dharura na kwa ajili ya jengo la wagonjwa wanahitaji uangalizi maalum, vile vile na ununuzi wa CT scan na digital x-ray.
Tulipokea baadhi ya vifaa kama mnavyoona, monitor na ventilator, msaada wa COVID. Monitor na ventilator zimetusaidia sana kutoa huduma bora kwenye ICU yetu na kupunguza kutoa referral kwenda hospitali ya kanda. Nishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu kwa vifaa na tunaendelea kutoa huduma kwa vifaa vilivyotupatia.
Mashine hii itasaidia kutoa huduma au kutoa vipimo vifuatavyo kama mwana Mbeya au mwananchi wa mkoa wa Mbeya atakuwa amepata changamoto. Kwa mfano, kwa wagonjwa waliovunjika, wagonjwa ambao wanahisiwa kuwa na TB, alafu changamoto za mbavu, kama tunahisi mbavu zimevunjika, moyo, kama tunataka tuangalie ukubwa wa moyo, tunaweza tukafanya kipimo hiki. Mvunjiko ni sehemu yoyote ya mwili kwenye mifupa, inaweza kuwa mikono, miguu, mabega, kiuno na kadhalika. Kwamba kwa mashine hii huyo mwana Mbeya atapata huduma hiyo hapa na ataipata kwa muda mfupi na katika hali ya ubora zaidi. Ninaendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuboreshea huduma zetu zaidi. Ametuwezesha kupata mashine ambayo ni tunasema ni ujuzi wa mwisho au the latest technology. Kwamba tumepata mashine ya CT scan ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kufanya uchunguzi au tafiti za magonjwa. Na magonjwa ambayo yanafanyiwa uchunguzi na utafiti kwa kupitia mashine hii ni wagonjwa wanaopata head injury. Ninaposema head injury, wale ambao wamepata kuumia ndani ya ubongo. Sasa tukishafanya CT scan hapa, anaweza akawa na uvimbe au amevilia damu kwenye ubongo. Kwa hiyo tunapofanya CT scan tunaweza kujua yule mgonjwa amepata madhara kwa kiwango gani. Hivyo basi mashine hii ina uwezo wa kukata slice 64 mpaka 128 katika hali ya kufanya utafiti na uchunguzi ndani ya ubongo wa binadamu. Na si katika ubongo tu, inaweza ikawa ni kwenye mifupa pia, kwenye shingo au tumboni au kifua, maana unaweza ukawa na uvimbe ambao uko kwenye mapafu, lakini tukifanya ile x-ray niliyoizungumzia pale awali hautaweza kuona. Lakini tukifanya kwa kutumia mashine hii ya CT scan ndipo tunapoweza kujua ule uvimbe una ukubwa gani na umekaa wapi mpaka wapi. Hivyo tunaendelea kumshukuru sana Rais wetu kwa kutuwezesha kupata mashine hizi za kisasa, mashine hii ya kisasa ambayo thamani yake ni bilioni 1 milioni 400 na 939 na senti 999. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuwezesha kutusaidia watu wa mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya kwamba watapata huduma hii kwa urahisi zaidi tofauti na ilivyokuwa pale awali, kwamba walikuwa wanalazimika kusafiri mahali pengine kwenda mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kupata kipimo hiki au Zono ambayo ni hospitali yetu ya kanda tulionayo jirani. Lakini kwa sasa haitakuwa hivyo kwamba sisi wagonjwa wanaopatikana katika hospitali hii au wanaotoka nje ya jirani na wilaya zilizo ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa huu kwamba watakuja kupata huduma hizo hapa kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Tunatoa pongezi zetu za dhati na shukrani zetu za dhati kwa haya ambayo ametufanyia sisi watu wa mkoa wa Mbeya.
Nashukuru nimemleta mgonjwa wangu kwa siku ya leo asubuhi, alianguka jana asubuhi ghafla. Na washukuru madokta wote wote na manesi wamenipokea hapa kwa vizuri. Mgonjwa wangu kweli kabisa walivyoniambia, na washukuru kwa sababu ile ambayo hali ambayo nilikuwa na hofu nayo, sasa hivi wanasema akiendelea hivi hivi na presha, Kama ataendelea vibaya itabidi tumlaze, kama anaendelea vizuri inabidi urudi naye. Kwa hiyo nimewasubiria wala hawaninyanyasi. Namshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia, namshukuru sana kwa kuwawezesha madokta wanakuwa na heshima na kutujali sisi wagonjwa.
Nimekuja hapa hospitali yetu hii ya rufaa. Ni hospitali iko safi sana, tunapata huduma zinazoeleweka, tunahudumiwa kwa wakati. Mtu akiwa na shida anafika kwa wakati, anahudumiwa. Sema kweli, awamu hii imefanya vizuri sana, watu wanatibiwa na wanapata huduma kwa haraka.
Tunashukuru hospitali yetu hii ya mkoani hapa, wanatuangalia vizuri. Mimi nimeleta mtoto wangu alikuwa hoi hoi kabisa, hawezi hata kuongea, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu ameamka hapo anaongea, ni kwa sababu ya Samia Suluhu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu, hospitali iko vizuri sana.
Nimefika hapa na mgonjwa wangu ambaye ni mjamzito, lakini nilifika jana usiku, nimeona huduma ya hapa kwamba ni nzuri, maana wamemhudumia mgonjwa wangu vizuri na sasa hivi yuko leba.
Mahali ambako tulikuwa tukitibia wagonjwa kwa kawaida, lile jengo la zamani la OPD, tulikuwa tukipokea idadi ya wagonjwa mpaka 200 kwa wastani ndani ya mwezi, lakini baada ya kuhamia katika hili jengo jipya tunapokea wastani wa wagonjwa kuanzia 3,000 hadi 4,000 ndani ya mwezi ambao wanapata huduma katika jengo hili. Tuna mashine kwa ajili ya kufanyia intubation, tuna mashine kwa ajili ya kufanyia CPAP, tuna mashine kwa ajili ya ECG, ultrasound tunazifanya katika jengo hili hili unaloliona, ambavyo vyote hivi tumefanikishwa na uongozi huu wa serikali awamu ya sita. Tunapongeza sana serikali kwa jinsi ambavyo ametufanikisha kwa haya yote ambayo tumefanikiwa kuyatenda katika hospitali hii kwa ujumla.
Serikali ya awamu ya sita haiboreshi huduma za afya mijini tu. Safari hii inakufikisha mpaka Njisi, Kyela, ulipo mpaka wa Tanzania na Malawi.
Wananchi wa kata ya Njisi tulisubiria miaka mingi sana, na ilifika kipindi tuliona haitakuwa hivi, lakini tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya huku boda kwa kutuletea kwenye kituo hiki milioni 500, na milioni 500 hizi zimesimamiwa vizuri, zimekaguliwa vizuri, na wananchi wa kata ya Njisi watakuwa na faida kubwa sana kutokana na kwenda mbali. Manake kulikuwa na shida, watu wakipata magonjwa wanakwenda kilomita nyingi kwenda kupata tiba, lakini sasa hivi kwenye kituo hiki tayari mpaka dawa tumeanza kuletewa, lakini vile vile tumepata mpaka madokta ambao ni wa upasuaji, kitu ambacho hicho kilikuwa hamna. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Njisi tunatoa shukrani kubwa sana.
Nitakuwa mnyimi wa fadhila kama nisipomshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 500 kata ya Njisi kwa ajili ya kupata huduma ya kituo cha afya. Kituo hiki kipo mpakani kabisa mwa Malawi na Tanzania. Kinatoa huduma kwa watu wengi sana, lakini pia imekuwa kimbilio la watu wengi sana. Kinahudumia takribani zisizopungua kata tatu. Kuna kata ya Katumba Songwe, wananchi wake wanapata huduma hapa. Kata ya Njisi yenyewe wananchi wanapata huduma hapa, lakini pia kata ya Ngana ambayo ipo mpakani pia na Malawi wananchi wanapata huduma hapa. Milioni 500 hizi tulipata kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tulipata milioni 250 kwa maelekezo yafuatayo. Tuliambiwa milioni 250 hizo zitajenga OPD, maabara pamoja na incinerator. Sasa kutokana na ufadhili wa China walitujengea incinerator. Kwa hiyo incinerator ipo, tukaona tuombe kubadilisha matumizi ya kujenga incinerator tujenge x-ray. Kwa hiyo tukaanza kujenga x-ray. Baadaye mama akatupendelea akatuletea milioni 250 zingine. Hizo milioni 250 zingine zimekuja kwa maelekezo ya kumalizia x-ray, kujenga jengo la mama na mtoto pamoja na walkway. Na ndicho tunachokifanya, na saa hizi tupo katika hatua ya mwisho ya kumalizia mradi kwa kujenga walkway.
Tulikuwa tunaenda Kyela, akina mama kujifungua mpaka Kyela.
Sasa hivi tunalaa sana, tunakuja hapa hapa, kila mtu anaenda kujifungulia hapa hapa Njisi. Na vile vile kituo chetu sasa hivi kimeshabeba kata nyingi ambazo ni kata tatu na nchi ambazo zipo jirani kama Malawi wanakuja kuhudumiwa hapa hapa, Ngana inakuja hapa hapa, Katumba inakuja hapa hapa na Njisi yenyewe. Kwa tunashukuru sana katika hili. Na sasa hivi tumepata waganga, tulikuwa hatuna dokta wa upasuaji, sasa hivi wameshatuletea, kwa tumefurahi sana pakubwa sana. Kwa tunashukuru sana katika hili kwa jinsi walivyotujali sana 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 kina mama. Maana sisi ndo tunapata sana shida kina mama tunapoenda kujifungua. Kwa katika ile nashukuru sana.
Kikubwa si tuseme tu tushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuboreshea hizi huduma za afya hapa Njisi. Naamini kama mlivyoona kazi yenyewe inaonekana, tumeshajenga kama maelekezo ilivyokuwa anasema kutoka BOQ ilivyotuelekeza, maelekezo ya pesa jinsi ilivyotoka, tumejenga EOPD, tumekuja tumejenga maabara ilikuwepo kwa ajili ya incinerator. Kwa kuwa tulikuwa na incinerator mapema tukaomba tuongezee tujenge nani x-ray, tukaa tumeshajengewa na tumeletewa kabisa mashine ya kisasa. Kwa tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki kituo cha afya sisi kwetu kina faida kubwa sana. Tulikuwa tunasafiri umbali mrefu kutoka hapa mpaka Kyela mjini, lakini naamini wametusogezea huduma na tayari huduma tunazipata hapa. Madaktari wapo wa kutosha. Kwa tunashukuru sana.
Fedha hii imeingia kwa mwongozo wa force account. Haina mkandarasi, inajengwa hospitali hii kwa kusimamiwa na wanakamati. Wanakamati hawa hawana posho ya namna yoyote, wanajitoa kwa moyo wao, wanashinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo shukrani zangu za pekee ziwaendee wanakamati wote waliosimamia mradi huu kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wote wa wilayani na mkoani. Tunasema asante sana. Pia tunamuomba mama asiendelee kutusahau, aendelee kutukumbuka zaidi na zaidi. Tunashukuru sana, karibuni sana. Hii ni Njisi, tupo mpakani, karibuni pia.
Naitwa Nikodemu Mwakagie. Hapa saizi nimetoka na mtoto nyumbani, nilikuwa kijiweni, nimepigiwa simu kwa bwana mtoto anaumwa, inabidi nikimbie, nikaenda nikafika nyumbani, nikambeba mtoto, nikaja hapa hospitali. Kwa hiyo madaktari wamenipokea, nimehudumiwa, ndo kama mnavyoona hivi dawa, nimepewa dawa hapa, hizi hapa hizi. Hizi nimepewa dawa, nimepata huduma. Mara kwanza tulikuwa tunaenda kwa maana kama sasa hapa ni ingekuwa ni singekuwa isingejengwa hii hapa, sasa ningeenda Kyela. Lakini sasa tumefurahi, tumejengewa hospitali, kwa tunamshukuru sana Mungu.
Tunashukuru sana mama yetu Samia kwa kutujengea hiyo hospitali, kwa sababu sisi wamama tulikuwa tunapata shida sana, akatujengea jengo la mama na mtoto. Hapa nilipo mjamzito nategemea nikajifungue salama pale, kwa sababu tulikuwa napata shida sana, tukipata na uchungu usiku tunahangaika mpaka tukafike Kyela. Lakini kwa sasa tunamshukuru mama yetu Samia kwa kutukumbuka wanawake. Shukrani zifike kwa mama Samia. Asanteni pia na serikali yetu ya CCM tunawapa shukrani sana. Asanteni.
Na hatimaye hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe.
Hapa katika hospitali yetu ya Tukuyu tunaendelea na ujenzi wa ghorofa ambao ujenzi huu ulianza Mei 2022 na ni ujenzi ambao tulipokea fedha kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kujenga OPD, lakini pia kwa ajili ya kujenga wodi mbili za wakina baba na wakina mama. Na ninapozungumzia OPD ninamaanisha OPD pamoja na vitengo vyake vyote. Kutakuwa kuna vitengo vya macho, kuna vitengo vya dental kwa maana ya meno, lakini bado kutakuwa kuna vyumba vingine kwa ajili ya upasuaji mdogo, vyumba vya sindano pamoja na vyumba vingine vyote kama ambavyo OPD inatakiwa iwe. Kwa hiyo ujenzi huu kama mnavyouona ni ujenzi ambao ni wa floor moja, lakini wakati tunaendelea na ujenzi kulikuwa kuna changamoto ya landscaping kwa upande wa chini kabisa kule.
Basi tukawa tumepropose na vikao tukakaa na kuomba mapendekezo, tukaweza kuweka basement. Kwa hiyo kwa upande wa chini kule kama ambavyo umeona kutakuwa kuna eneo jingine la RCH kwa maana ya huduma za mama na mtoto. Kwa hiyo jengo hili likikamilika, kutakuwa kuna huduma za mama na mtoto, kutakuwa kuna wodi mbili, lakini bado kutakuwa kuna OPD. Na tayari tumepokea hiyo kiasi cha bilioni 1, na mpaka ninavyozungumza sasa hivi katika hatua hii tumeshatumia shilingi milioni 922 na tunaendelea na ujenzi katika hatua hii. Ujenzi huu ukikamilika utasaidia sana kwa sababu katika hospitali yetu hii tumekuwa na changamoto ya ardhi, yani maeneo yamekuwa finyu. Kwa hiyo ghorofa hii itaweza kutusaidia kuweza kutanua hizo huduma lakini pia kuweza kutusaidia kuwasaidia na watumishi kufanya kazi vizuri. Hapa katika hospitali yetu hii tunazalisha wakina mama 300 hadi 400 kwa mwezi, lakini tunawaatendi wagonjwa 150 hadi 200 kwa siku. Kwa hiyo hii ni idadi kubwa, na sio kwamba tunapokea wagonjwa wa halmashauri hii tu, bado kuna wagonjwa wengine wanatoka katika maeneo mengine ya jirani. Kwa hiyo ujenzi wa jengo hili utasaidia katika kusogeza hizo huduma, lakini kuweza kutanua na kuweza kutusaidia sisi watumishi ambao tunahudumia wagonjwa wetu. Na kabla sijaendelea, mimi kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha za kuweza kuwa na mradi mkubwa huu. Lakini pia sio huu tu, ipo miradi mingine ambayo inaendelea katika halmashauri yetu. Kuna jengo kubwa la EMD hapo mmeliona, tuliletewa milioni 300, limekamilika na sasa hivi linafanya kazi. Lakini vipo vituo vya afya ambavyo tunaendelea kujenga na vingine vimeshaanza kazi. Kuna kituo cha Iponjora kinaendelea kujengwa, tuliletewa milioni 500. Kuna kituo cha afya Ndanto tumeletewa milioni 500, kimeshaanza kazi. Lakini bado kuna kituo kingine cha Kimo na chenyewe kimekamilika, tuliletewa milioni 500, kinaanza mwezi huu. Lakini bado kuna fedha nyingi zaidi ya milioni 800 zimeletwa kwa ajili ya kumalizia miundombinu ya zahanati ambazo zote zinaendelea. Zingine tumeshazifungua kwa robo hii ya January March, tumefungua zahanati 5 ambazo zote tuletewa hela tukaweza kukamilisha na zote zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tushukuru serikali kwa namna ambavyo wanaendelea kutuletea hela, lakini sio hela tu, ni pamoja na vifaa tiba pamoja na dawa. Ninapozungumzia jengo la EMD, nadhani imeingia ndani, nimeona kuna vifaa vya kisasa vimeletwa. Baada ya kulikamilisha tumeletewa vifaa vya kisasa, lakini pia sasa hivi kwenye vituo vyetu vya tiba zipo dawa za kutosha. Tunatembea kifua mbele, hakuna kituo ambacho hakina dawa, tuko tu vizuri. Kwa hiyo tunaendelea tu kushukuru kwa namna ambavyo huduma za afya zinaendelea kuboreshwa. Na watumishi, mwaka 21 22 tulipokea watumishi zaidi ya 20, lakini tumepokea tena watumishi wengine 22 23, watumishi 36, jumla wana around kama 50 na kitu kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo hii tunaiona kama vile ni achievement kubwa, na watumishi wanakuwa wanafanya kazi kwa kujiamini, wanakuwa na confidence. Yapo mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo tunaendelea kushukuru tu serikali. Kuna promotions idara ya afya this time promotions zinazoendelea, kuna watumishi 56 watapata promotion, watapanda vyeo, watapata mishahara mizuri. Kwa hiyo yote hiyo tunaendelea kushukuru serikali kwa namna ambavyo inaendelea kutusaidia.